Ya, vipi lakini?
Ah, mi mzima.
Fresh au sio?
Kabisa.
Mi jina kwa majina yangu najulikana kama Pendikito. Sijui mwenzangu aitwa nani?
Oh, jina yangu. Kuhusu jina yangu kwa kweli sifahamu vizuri, maana yani sijisikii kabisa.
Jina lako fahamu jina lako. Okay, sawa sawa sawa, vizuri. Vizuri. Ah, nipo huku nyuma, nipo huku nyuma.
Haina shida dada. Hanitishii kwa lolote, nitamanage tu. Nadhani wataweza kunishinda.
Eh, kaka JB.
Ah, vipi?
Fresh au sio? Lakini kaka. Kusema kweli leo umenifurahisha sana.
Wewe unakuwa na matatizo ya akili.
Sikudanganyi, leo umenifurahisha sana, kitu ambacho sijai kiona tangu mimi nisaliwe.
Kitu gani hicho? Kinachokufurahisha nini sasa?
Da, leo makubwa kusema kweli, leo makubwa.
Makubwa gani yani?
Hey, makubwa leo kweli kweli. Yaani tangia mimi nisaliwe. Yaani nimeanza kukula, nimeanza kunywa uji, nimeanza kukula ugali. Sijai kuona ukikosa mkoba katika kwenye shingo lako. Sasa leo mimi nashindwa leo, tatizo nini leo?
Ah, kaka yangu, si unajua haya mambo huwa tunasahau.
Amna bwana. Yaani ilikuwa mimi nikisema, "Oh kakangu, nisaidie pia mimi nifae mkoba." Unasema, "Ah, wewe pendi kitu, wewe pendi kitu, wewe pendi kitu, wewe pendi kitu, wewe masiara yako wa." Sasa leo imekuwaje?
Sasa sikiza nikwambie. Leo nimeamua tu niwache.
Amna. Amna bwana. Lakini bwana, kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza.
Swala gani?
Kwa sababu nimefika nyumbani na kilichonishangaza kabisa, kuna mkaka fulani nimkuta nyumbani amekaa mlangoni na alikuwa kwenye hali mbaya sana, yani ni mtu ambaye hajielewi. Basi nilipomuuliza dadangu Jemila, tulia,
Amekwambia hajui jina lake. Si ni kweli?
Ah, makubwa haya. Kwani ashakwambia au?
Huyo kijana ni chizi yani, chizi. Chizi la mwisho ile yani.
Yaani hamuna, mimi nimwambie jina langu mimi, namwambia mimi naitwa Pendikito, mimi namuuliza jina lake, ananiambia hajui jina lake. Kwani yeye nani?
Sasa sikiza nikwambie. Mimi kilichonileta huku nyuma ni swala la kumtimua hapa nyumbani. Simtaki tena nyumbani mimi.
Ah! Ah. Yaani kaka, mie kitu ambacho unakosa kunifurahisha, unakosa kufurahisha roho yangu. Yaani kitu ambacho unaongea kinamkufuru Mungu, ni hilo chamba ambalo unaongea. Kusema kwamba umfukuze mtu wakati mama yetu hakutufunza malezi kama hayo. Kwa nini useme kuwa unafukuza mtu wakati mtu hajielewi? Tunamuuliza jina lake hajielewi. Kaka, ufanye vizuri. Mama hakutufunza tuishi hivyo. Mama alisema tuishi kwa furaha. Mama alisema yani tuishi na watu vizuri.
Nyamaza!
Ah!
Unazingua sasa.
Yaani kaka, mimi nakwambia ukweli, na mimi nasingua kakaangu, mbona vipi?
Unazingua sasa.
Ah!
Hebu nenda ukaende maji kule. Toka hapo, nenda.
Makubwa. Ah!
Naitwa Mbeu.
Jana, kwa nini unafuatilia kazi yangu?
Hapana, hapana, sitarudia. Nisamee, nisamee, nisamee mkuu.
Si unajua adabu ya msaliti?
Nisamee, nisamee.
Hapana, lazima nikupe adabu.
Nirudishe. Nisamee mkuu. Nisamee mkuu.
Kelele! Ulijifanya kuwa mjanja, sio? Sasa nitakuonyesha.
Sikiza mama nikwambie, mwanao Glo amechanganywa, wanasema eti mie nilikuwa ushahidi huo mkoba, na mimi nimeamua mama, nitamkabidhi mdogo wangu Pendi ailinde kijiji, apiganie kijiji mama. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia, na kama wasiwasi nitawalinda vipi? Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Usije nipangia kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Usije nipangia kifo changu, usije nipangia kifo changu,